Ndugu watazamaji wa Nyikani TV, ninawasalimu. Salamu. Habari. Rais Samia Suluhu Hassan, usihamie Dodoma bila kutembelea wilayani Bahi. Makala haya yameandikwa nami Gordon Kalulunga. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliweka wazi kabisa kuwa yeye na mtangulizi wake yani John Pombe Magufuli ni kitu kimoja. Nadhani kwa kutekeleza kwa vitendo kauli hiyo, ndiyo maana anaendelea kutumia ikulu mbili, yani ya Dar es Salaam pamoja na ile ya Dodoma. Lengo ni kutimiza tamko la kuhamishia makao makuu jijini Dodoma ili kutimiliza kauli ya aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoutangazia mkoa huo kuwa ndiyo makao makuu ya chama na serikali mwaka 1973. Uamuzi huo ambao ulitolewa na JPM, baadhi waliuunganisha na kuushangilia sana na baadhi kutilia mashaka kwa sababu mbalimbali zikiwemo sababu za kiuchumi, kiusalama na kimazoea. Sauti ya Nyikani iliwahi kutoa ushauri huu mwaka 2016 baada tu ya rais mstaafu ama hayati JPM kutoa tamko. Leo tena naomba nitoe ushauri ule ule kwa rais mpya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kumpa mtihani wa kuchagua kati ya A au B. Sehemu A ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan achague kutohamia kabisa Dodoma kwa usalama wa afya za viongozi na wananchi kwa ujumla, na sehemu B ni kwamba asihamie mpaka hapo atakapotoa tamko la kufuta vibali vya uchimbaji wa madini hatari aina ya urani yaliyopo katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma. Madini hayo yakichimbwa, vumbi lake lenye gesi ya radon litasafiri na kuleta madhara makubwa Dodoma, ambapo kwa taarifa za kitaalamu gesi ya radon usafiri kilomita zaidi ya 59 na umbali wa kutoka Bahi mpaka Dodoma mjini ni mfupi. Katika mtihani huo, binafsi naanza kumuonesha jibu moja wapo ambalo linaweza kumfaa yeye pamoja na taifa kwa ujumla, kwamba ni vema kuchagua kutoa tamko la kupiga marufuku uchimbaji wa madini hayo. Sababu mojawapo ni kwamba vumbi la urani lipo katika mfumo wa gesi inayoitwa radon 222 lenye mionzi hatari inayosababisha kansa kwa wanyama na binadamu. Linaua mimea na lina uwezo mkubwa wa kusafiri kwa njia ya upepo, na hivyo kuna uwezekano mkubwa kudhuru wakazi wa makao yetu makuu hayo, yani Dodoma. Sauti ya Nyikani haielezi haya kwa sababu ya Rais Samia Suluhu Hassan kuendelea kupita njia nyingi za mtangulizi wake, la hasha, bali madhara ya madini hayo yanaweza kuwakumba hata wananchi wa kawaida endapo tu yakiruhusiwa kuchimbwa, hata kama rais hatohamia huko Dodoma. Kwa taarifa za Nyikani ni kwamba kuna kampuni moja iliyokuwa na nia ya kuchimba madini hayo kule Bahi inayoitwa Uranex kutoka nchini Australia. Inasemekana kampuni hiyo ilijitoa katika sekta hiyo ikidai kuwa imegundua madini ya grafiti. Kampuni hiyo ilibadilisha jina lake na sasa inajulikana kwa jina la Magnus Resources. Kampuni nyingine ambayo imekuwa ikijihusisha na ufuatiliaji ama utafutaji wa urani katika eneo hilo ni Matra ambayo pia inatoka nchini Australia. Itakumbukwa kuwa ni kampuni hii ya Matra iliyogundua urani katika eneo la mto Mkuju ndani ya hifadhi ya pori la Selous na baadaye kuiuzia kampuni nyingine ya uchimbaji wa urani kutoka nchini Urusi. Kwa mfano, kampuni ya Matra kutoka Australia ndiyo inayodai kugundua urani katika eneo la mto Mkuju ndani ya hifadhi ya pori la Selous. Kama wengi tunavyofahamu, pori hili ni eneo la uhifadhi ama urithi wa dunia uliotangazwa na UNESCO mwaka 1982. Hata hivyo, mwaka 2014 shirika la UNESCO lilitahadharisha kuwa kuna hatari ya wanyama kutoweka na hadhi ya hifadhi hiyo kushuka kutokana na ongezeko la kutisha la matukio ya ujangili. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa lilionyesha kuwa wakati fulani hifadhi ya Selous iliongoza kwa kuwa na tembo wengi zaidi duniani. Kwa mfano, katika mwaka 1976 pori la akiba la Selous lilikuwa na tembo 110,000. Hata hivyo, kutokana na ujangili kupamba moto, ilipofika mwaka 2014 idadi ya tembo katika pori hilo lilipungua kwa karibu 90% na kufikia tembo 15,000. Hivi sasa katika eneo hilo tayari kuna kampuni kutoka Urusi ambayo ina mpango wa kuanza kuchimba urani katika eneo la mto Mkuju. Ikiwa uchimbaji utaanza, ni wazi utachukua na utakuwa na changamoto kubwa kwa pori hilo. Kwa kifupi, kama ilivyo hatari kwa Bahi, uchimbaji wa urani katika mto Mkuju utakuwa ni hatari kwa watu, wanyama na mimea katika pori la akiba la Selous. Pia, kutokana na uwepo wa maeneo makubwa yenye maji chini ya ardhi, maji hayo ni urithi mkubwa kwa Tanzania. Maji hayo yanaweza kuharibiwa ikiwa uchimbaji huo wa urani utaruhusiwa. Sanjari na hayo, taarifa za utafiti wa uchimbaji na uchumi zinabainisha wazi kwamba hakuna nchi ambayo imeweza kuendelea kutokana na uchimbaji wa madini. Madalali pamoja na matajiri wao wanawekeza katika kampuni wakijifanya wanafanya utafiti wa madini, wakati ukweli wanaujua nyuma ya pazia. Ikumbukwe, madini hayaozi. Taarifa za kisayansi kutoka Ujerumani kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita imetumia zaidi ya euro bilioni 7 kusafisha eneo la machimbo ya urani katika iliyokuwa Ujerumani ya Mashariki. Machimbo hayo ya urani yalikuwa yakichimbwa na kampuni ya Kirusi, na baada ya Ujerumani Mashariki na Magharibi kuungana Oktoba 3 mwaka 1990, kazi ya kusafisha ardhi ya maeneo ya machimbo hayo ilianza. Hata hivyo, wataalamu wa urani wanasema mionzi ya urani bado iko ijapokuwa imepunguzwa sana. Ikumbukwe kuwa swala hili linahusu nchi tajiri yenye teknolojia na sayansi ya juu hapa duniani, tofauti na Tanzania. Ndiyo maana ninasema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, usihamie Dodoma bila kutembelea wilaya Bahi.